Kubwa sana ya ukame, wanyama wameanza kukufa. Sasa hata ni karibu binadamu aanze kukufa kwa sababu ukame ile iko hapa ni ule ukame hatujawahi kuona. Shida siko nyingi, wengine hata wabigi, wengine hawana maji, ng'ombe imeanza kukufa, ngamia imeanza kukufa, na ngamia ingeanza kukufa ni binadamu ndio itakufa sasa, kwa sababu ngamia ni mnyama moja inakuwa na nguvu zaidi.
Ongea juu ya ukame, iko shida kubwa sana. Mfugaji yote naisha, ng'ombe, ngamia, mbuzi, nyewe binadamu ndio sasa hali hatari sana. Wenye wanachukua mshahara afadhali, lakini wa maskini wako na Mola. Tunaomba serikali tukufu, watu wa badia wapelekee maji, chakula, nyazi. Nyewe sisi watu wa town pia iko wengine maskini. Somebody like me, nobody is working for me. Hakuna mtu namfanyia mimi kazi. Shida iko mengi sana.
Mahali mlikuwa mnapata gunia 500, safari hii tumewapea gunia 1000. Na chakula kwa wakati huu mlikuwa mnapata gunia 6,000, saa hii tumewapea kwa mwaka gunia 12,000. Kwa wakati huu tunawapea mchele na maharagwe, lakini Mungu akitujalia tutawaongezea mahindi, mafuta na chakula ya watoto pia.
I know the other counties that are facing the same or similar situation, but you chose to make Wajir your sample point of distribution. We are very proud of you and we are very happy. You also said that in our briefing, no Kenyan will die from hunger. That is something to appreciate today, and that's not a small statement coming from our national government. We appreciate that. Yesterday, in the presence of representatives from national government, our DCC, we launched 600 metric tons of sifted maize meal, bosho, ugali, and 75 metric tons of oil to be distributed to 300 settlements. I think we appreciate our governor for that work, and I'm sure we will have more efforts on the same. Water tracking has been raised by one of the speakers here. It's also going to resume across all the county.
Gunia 50 saa hizi, alafu tunapeleka gunia 17 kila location ya beans, na pia nayo ni ya 50 kg. Hizo ndio ambazo zitatumika huko. Hii chakula iko hapa mnaiona ni ya hawa ambao wamekuja, ambao ni watu 8 kwa kila location. Kila location watu 8. Kwa hivyo hawa ndio watapata hapa, wengine watapata huko.
Kwa hivyo kwa juhudi hiyo serikali imetenga shilingi bilioni 2.4, ambapo kwa mwezi wa 10 ambao sasa umepita, serikali ilitumia shilingi bilioni 1.2 kwa kuweza kununua chakula kusambaza katika maeneo hizo nimesema 23.
Shilingi bilioni 1.2 nyingine ni ya mwezi wa 11 ambapo sasa tumeshaingia. Juzi pia wakati tulipokuwa katika sherehe za Mashujaa Day, Rais kwa heshima na busara yake mwenyewe akaongeza shilingi bilioni 1.5 kwa kuweza kusaidia kununua mifugo ambazo zimeathirika kwa sababu ya kukosa maji na lishe. Nadhani kwamba sote tulifuatizia tukasikia kwamba rais amepeana shilingi bilioni 1.5. Hiyo pesa ipo, chakula kipo. So kile ambacho ningependa kuhakikishia wananchi wote katika eneo hili la Wajir ni kwamba chakula cha kutosha kipo ya kuweza kusaidia wananchi ama mwananchi yote asije kaathirika sana kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Sio leo peke yake, leo ni kugawa tu, lakini itakapomalizika nyumbani rudi tena utapewa nyingine hadi hali hii ya ukame utakapotuondokea.